Jina langu naitwa Mohamed Salum. Nilikuwa natokea hapa Handeni tunaenda Gulioni. Tunaenda Gulioni tukapata ajali hapo mbele hapo. Kishapita Msente. Gari ilifeli breki. Ndio ajali ikatokea.
Tulivokuwa tumefika Msete pale, gari lilianza kuzima na kupoteza upepo. Dereva akasimama akaitengeneza. Tulivyoamka tena pale tunavyoshuka hivi, ilianza kuzima. Alivyowasha ndio hapo hapo ikapoteza upepo, ndio hapo hapo ikaanza kuenda mbio karibu na darajani pale, ndio akaidondosha.
Ni katibu wa wafanyabiashara wilaya ya Handeni. Hapa tumepata ajali mbaya, ajali ni mbaya sana. Kusema kweli ajali ni mbaya sana. Gari ilikuwa na nini, imepakia mizigo ya wafanyabiashara kutoka Handeni mjini kwenda Kilindi hapa sehemu za Mabaranga. Ilipofika katikati ya Msente na Mafreta, ile gari ilifeli breki ikaanguka. Mpaka mida hii tunavyoongea kuna watu wawili wamekufa hapa hapa, wengine majeruhi kama 8 wamekimbia kwenye hospitali ya wilaya hapo ya Bomani hapo. Kwa hiyo hatujui tena nani kwa huko itakuwaje, lakini kusema kweli hali ni mbaya na si kupanda kwenye magari waga na hatuipendi kabisa. Na tunaipiga marufuku kama viongozi. Kiasi kwa lakini fanyeni kuna baadhi na nia wafanyabiashara fanyeni wanakuja kupandia mbele kabisa katikati ya barabara huko. Hawapandii kule kituoni tunakopakilia. Wanakuja kupandia huko katikati. Kwa hiyo.
Mimi ni mkazi wa Sangeni, lakini baada ya kupata taarifa hii kwamba kuna gari lililoanguka, mimi ikabidi nitoke kule nikuja msibani Msente hapo, nikaona kwamba afadhali nitoke kwa sababu na mimi na ndugu zangu ambao wako kwenye biashara hizi kwenye masoko. Kuulizia huko nikapata taarifa kwamba kuna watu wengine wamefia hapo hapo, wengine ni majeruhi wamefia njiani. Basi ikabidi mimi nitoke kule nije hapa kuja kuulizia. Nikapiga simu kwa kijana wetu ambaye yuko ni mkazi wa Sangeni, lakini yeye anahusika na mortuary. Basi nilipompigia simu akanitajia kijana mmoja anaitwa Hamisi ambaye ni Msambaa. Huyo Hamisi naweza nikamuelewa vizuri. Kuna mwingine eti ni wa Vibaoni, ni mwanamke mnene hivi. Huyo pia nikimuona mjazo wao sio wa kawaida. Watu wanajaza mizigo mingi, halafu wengine wenyewe wenye biashara nakaa juu ya mabomba, na usalama hapo ni kwamba haupo. Matokeo yake ni kama haya yaliyotokea. Hili gari halistahili kwanza kuwa barabarani na hali hii, mipira kwanza halina hivi hili, na imani hata breki pengine hamna.
Hii hali kiujumla, kama mimi huwa sipendelei kwa sababu haya ni magari ya mizigo, afu ni magari ya mizigo, lakini cha kushangaza magari yanatoka huko mpaka nakoenda, gari kama unavyoliona, gari mizigo na abiria haviruhusiwi. Lakini sasa tunashindwa kuelewa kwamba labda tuongeze tu makini, maafisa wetu wa usalama barabarani wawe makini, kwa sababu vyombo kama hivi vya moto vinafanya safari, lakini hairuhusiwi sasa mizigo na abiria kuchanganyika kitu kimoja. Kwa hiyo mimi naona vyombo vyetu vya usalama kidogo vijitathmini, viangalie.
Pia hizi gari zinatusaidia wakati mwingine kwa ajili pia sisi hizi gari tunalipia nauli wakati tukiwa tunarudi kwenye masoko, lakini tukisema kwamba tupande kwenye mabasi hatutuelewa, tukiwa tunatoka nyumbani hatuna kitu mfukoni.
Zetu wote ambao wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki. Ajali imepoteza wenzetu wanahandeni wawili, lakini kati yao wanne hali zao ni mbaya na inalazimu uongozi wa hospitali kuwapa rufaa kwenda Dar es Salaam Muhimbili. Nitumie nafasi hii kutoa pole kwa wenzetu waliopoteza ndugu, lakini kutoa pole kwa majeruhi wote. Mungu awape, awafanyie wepesi, wapone kwa haraka. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kuwaomba wamiliki wa vyombo vya usafiri kuhakikisha magari ambayo wanayatoa yawe yanafanyiwa service. Lakini la pili ni wenyewe wanaofanya biashara kuangalia magari ambayo yana usalama zaidi badala ya kuangalia magari ambayo yanaonekana kwamba yana changamoto. Manake inafika mahala gari yenye changamoto ndio inapelekwa mnadani. Hii si sawa. Waombe tu kwamba wenzetu wenye vyombo vya moto wanapotoa magari haya kuyapeleka mnadani wajiridhishe na namna ambavyo magari haya yapo sawasawa. Lakini mwisho ni kuliomba jeshi letu la polisi kuendelea kusimamia kama ambavyo ilishawahi kutokea, tukaweka maazimio ya magari haya kuto kubeba abiria na badala yake yabebe mizigo na wale wafanyabiashara wapande mabasi. Hii itatusaidia kuondoa vifo hivi ambavyo wakati mwingine sio vya lazima na majeruhi ambayo sio ya lazima.
Kwa majina naitwa Dr. Steven Julius, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Handeni. Leo tumepokea majeruhi wa ajali karibu ya 18.
Lakini kati ya hao 16 ni wa kiume na wawili ni wa kike, na miongoni wa hao na wawili ambao tayari walikuwa wameshafariki, mmoja ni wa kike na mmoja ni wa kiume, ambaye wa kiume ana miaka kama kadiria 23 na huyo wa kike kadiria kama miaka 20 hivi. Na kuna wengine ambao wanaendelea na matibabu majeraha madogo madogo, lakini pia kuna wengine wana mivunjiko ya mifupa ambao sasa tunatarajia kuwapa rufaa kwenda katika hospitali nyingine kubwa ya mkoa.
Niwape pole sana Wanakilindi na familia yote kwa ujumla